Asalamu alaikum mtazamaji, hujambo mahali popote pale ulipo asubuhi hii ya leo. Ni mwezi wa Aprili tarehe ni 4, kumaanisha ni Ijumaa ya kwanza hii leo inayoilaki mwezi huu wa Aprili. Shukrani za dhati kwa kuweza kuamka nasi asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha nikiwa na imani mahali popote pale ulipo ubuheri wa afya. Karibu. Langu jina ni Kamchemenza, niruhusu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa, alafu kisha nitakuwa ni mwenye kupisha usukani mzima kwa wenzangu wanakudzacha. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amekosoa waraka uliotolewa na mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakango uliowapiga marufuku magavana kutoa fedha za basari kwa wanafunzi kwa msingi wa mkinzano wa majukumu. Rais alikosoa agizo hilo akisema lilikosa kuzingatia mahitaji ya watu, akiongeza kwamba wanafunzi kutoka familia maskini kwenye ngazi ya kitaifa na kaunti wanafaa kufadhiliwa ili waendelee ama ili kuendelea na masomo yao. Ripota wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Katika siku ya tatu ya ziara ya kikazi eneo la kati mwa nchi, Rais William Ruto alizuru kaunti za Nyandarua na Murang'a. Ni wakati wa ziara yake ya kimaendeleo katika eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a, ambapo rais alipuuzilia mbali waraka wa mdhibiti wa bajeti Daktari Margaret Nyakango uliolenga kuwapiga marufuku magavana kutoa basari kwa wanafunzi kwenye kaunti.
Mimi sikubaliani na ule mama ambaye alisema, huyo controller budget alisema ya kwamba ati county governments hawafai kupatiana basari,
Rais alishikilia kwamba wakati wa utawala wake hakuna mwanafunzi atakayenyimwa usaidizi wa kifedha wa masomo.
na hata walikuwa wamekataa ati county governments watitoe chakula kwa watoto. Mimi nataka nikubaliane na wewe Bwana Kang'ata, na wewe Council of Governors, mfanye kazi pamoja na sisi ili tukubaliane ama tumueleze controller of budget umuhimu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata basari, kama pesa inatoka national government ama inatoa county government, ni watoto wa Kenya na ni pesa ya Kenya.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alisema wakulima wa chai, kahawa, wafugaji wa ng'ombe na wakulima wengine watapokea malipo bora kwa mazao yao.
Na shida ya kahawa ni kwamba kulikuwa na watu pale matapeli, watu wa kora. Mtu mmoja ako na license ati yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ndiye ananunua kahawa yetu kule kwa Nairobi Coffee Exchange.
Mimi sasa ndio Deputy President, kazi yangu ni kusaidia rais kufuatilia ile maendeleo amesema, ile miradi imebaki, mimi ndio nitakuja nifuatilie ili ikamilike haraka.
Siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 pia zilisheheni.
Mimi kama waziri, hata makijaribu kunifuruta niende nitoke nje ya serikali, mnafikiria nitatoka?
Tangu Tuesday, majameni wenzetu wa Kenya, tangu Tuesday mheshimiwa amezindua miradi na miradi na miradi, sio ile ya kuambiana ati itakuja.
Na msiwekwe uoga na hawa watu wa kupiga kelele, si ndio? Kelele wapige, sisi tuangalie mambo ya kazi.
Sisi tunasema tunaendelea kusonga na Kasongo.
Ni KBB 10 bila break.
Wale wanaodanganya msikuwe registered, hao wako registered. Kwa hivyo ni vizuri sana usiseme haifanyi kazi, register, utaona inafanya.
Wakati wa ziara hiyo, rais alikagua ujenzi unaoendelea wa hospitali ya matibabu maalum ya JM Kariuki yenye vitanda 142 vya wagonjwa na kuzindua mradi wa uunganishaji umeme katika kituo cha jua kali mjini Ol Kalou. Pia alikagua mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu mjini Ol Kalou na kuweka jiwe la msingi kwa soko la kisasa la Injinia. Katika kaunti ya Murang'a, rais alikagua soko la Karugia na miradi ya unyunyizaji maji mashamba ya Kaihi na Maragua Ridge pamoja na kuweka jiwe la msingi kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika eneo la Makuyu.
Naam, turudi humu jijini Nairobi ambapo watahiniwa wanne wanaotaka kuteuliwa kuwa makamishna wa tume huru Ya Uchaguzi na Mipaka IEBC walifika mbele ya jopo linaloongozwa na Nelson Makanda ambapo walihojiwa kuhusu ufaafu wao. Eliud Wanjao Ngige ambaye alikuwa mgombea mwenza wa ugavana wa kaunti ya Kirinyaga ni miongoni mwa wale waliokabiliwa na wakati mgumu kueleza jinsi atakavyoshughulikia changamoto zinazoikumba tume hiyo. Wakati huo huo, Esther Nanjala Wekesa ambaye ni miongoni mwa waliotarajiwa kufika mbele ya jopo hilo hakufika. Ben Chumba na maelezo zaidi.
We had over 700, 900.
Yeah, solutions, solutions. We are looking for solutions.
Eliud Wanjau Ngige aliyekuwa mwaniaji mwenza wa ugavana katika kaunti ya Kirinyaga wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 alikuwa wa kwanza kufika mbele ya jopo la uteuzi hii leo. Licha ya kwamba hakuibuka mshindi, Ngige alikabiliwa na uchunguzi wa kina kutoka kwa jopo hilo linaloongozwa na mwenyekiti Nelson Makanda, ambalo lilimtaka kuelezea jinsi angeshughulikia changamoto za sasa zinazoikabili tume ya IEBC huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
People who are looking at the system should be able to have access to the system, be able to appreciate who logged when, what time, and what did he do. Because, yeah,
Thank you, thank you. You are not an IT expert, are you?
no, but I have thoroughly schooled myself in IT issues.
So.
Wa pili kuhojiwa alikuwa Erastus Ethekon mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni wakili wa kutetea haki za kibinadamu ambaye kwa mara nyingine alikuwa amerejea kufanya jaribio jingine la kujiunga na tume hiyo kama kamishna. Ethekon alisisitiza kwamba ujuzi wake kutoka uongozi na utatuzi wa migogoro utakuwa muhimu katika kutatua mizozo yoyote kuhusu uchaguzi.
How would you help reduce the expenditure towards election and make our elections a bit cheaper?
For me, whatever the amount we arrive at, it should be that which is necessary for us to conduct a free, fair, credible, verifiable, transparent elections. So it's about cost optimization.
Farida Abdalla alitakiwa kuelezea jinsi angehakikisha data muhimu ya wapiga kura ni salama pamoja na kudumisha uadilifu wa mifumo ya habari za tume ya IEBC.
We need to strengthen our regulations, our law surrounding the data protection. Because we need to look as a commission whether those laws which are there, are they sufficient to ensure that the data is protected. We need to evaluate and audit our systems. Do they provide enough security for them not to be hacked?
Wakati huo huo, Dr. Ezekiel Kibet Tanui, mwanazuo mwenye shahada ya uzamifu katika masuala ya sera ya umma na usimamizi, alitakiwa kueleza ni vipi ataweka mkakati wa kulinda mifumo ya teknolojia ya tume ya IEBC kutokana na tishio la wadukuzi na jinsi gani atakabili hali ambapo itilafu za teknolojia zitasababisha kuvurugika kwa mchakato wa kupiga kura.
You'll explain to the IT team that you want to protect this technology. And obviously, they will have to come up with what we require to do, because it is the business who tells them what they need to do.
What if all technology fails on the day of voting?
Chair, we will use the manual register.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba mahojiano hayo bado yataendelea hii leo, na vile vile kukujuza ni kwamba bunge liliweza kuongeza muda wa kuhudumu kwa jopo hili kwa siku 14. Tukiachana na hayo ni kwamba seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina ametoa wito kwa jamii ya Maasai kuunga mkono serikali jumuishi, akidai jamii hiyo imetengwa kwa miaka mingi kimaendeleo. Olekina alisema serikali jumuishi inatoa fursa bora kwa jamii hiyo kujistawisha. Olekina ambaye alihudhuria kikao kuhusu mipango ya kuinua uchumi wa jamii hiyo huko Kajiado alisema lengo lake ni kuhakikisha jamii hiyo inazungumza kwa sauti moja na kutetea nafasi yake katika siasa za kitaifa.
Sisi Wamasai wote tuko na kura 1,600,000, lakini hatuwezi pewa viti, hatupati makazi kwa sababu tumegawanyika kila siku. Kiongozi wangu Raila Amolo Odinga amenifunza vitu mingi sana. Amekwenda Wakashikana na President William Ruto. Mimi nikaona nafasi, nikasema lazima nishikanishe Wamasai wote ili pia sisi wakati ile masipitali inapatiwa kaunti zingine, kaunti zetu za Wamasai zinapatiwa hizo masipitali.
Mtazamaji, tuachane na hayo, tuangazie hili ambapo huenda taifa likashuhudia uhaba mkubwa wa chanjo kufikia mwezi Juni mwaka huu iwapo serikali haitatimiza wajibu wake wa ufadhili, hatua ambayo itaathiri pakubwa afya ya mamilioni ya watoto humu nchini. Chama cha wabunge wa kike KEWOPA, shirikisho la mashirika yasiyo ya kiserikali ya afya HENET na wadau wengine wameelezea wasiwasi kuhusu hatua ya serikali ya kuchelewesha malipo ya shilingi bilioni 1.2 zinazohitajika chini ya mkataba wa makubaliano na muungano wa kimataifa wa chanjo Gavi kwa ununuzi wa chanjo zinazohitajika humu nchini. Sasa wameitaka Wizara ya Afya na Fedha kuchukua hatua za dharura kutekeleza wajibu huo.
Mimba za utotoni nchini Kenya zinasalia kuwa swala linaloibua wasiwasi, huku asilimia 15 ya wasichana wenye umri wa kati ya miaka 15 na 19 wakiripotiwa kupata ujauzito wakati mmoja. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya uzazi, magonjwa ya zinaa, ukimwi pamoja na dhuluma za kijinsia yanasalia kuwa changamoto kuu kutokana na ukosefu wa huduma za afya uzazi kwa wasichana waliovunja ungo.
We have adolescents who are adults who are 18 and 19 years old who can be able to consent for adolescent health services. But we also have adolescents who are minors who, according to the law, are considered children. And what the law says is that for any child to access any form of health services, which includes reproductive health services, they have to get consent from the parent.
Kutokana na hayo, washikadau wanatoa wito wa kurejelewa kwa sera ambazo zimekuwepo ili kukidhi mahitaji ya kijamii.
Legislators, policymakers, and community members are able to reach a consensus on what could be the most progressive laws as far as age of consent to reproductive health care is concerned. Legislators are beginning the conversation to ensure that they are able to put in place laws that protect minors, but at the same time ensure universal access to health care, including reproductive health. Protect service providers, especially healthcare providers, so that when they offer service, they are not caught up in legal battles with parents.
Wataalamu wa afya uzazi miongoni mwa watoto katika Wizara ya Afya kwa upande mwingine wanatoa wito kwa wazazi, walimu na wadau wengine kuwajibika kuelimisha vijana kuhusu kujiepusha na vitendo vya ngono kama njia mwafaka ya kutatua changamoto hiyo.
To help the parents have teachable moments with their children, to try and delay sexual debut as long as possible so that the adolescents and the children can attain the highest standard of education and opportunities for them to have better lives.
We need to work with Ministry of Education so that also they can also create awareness at the school level. What will happen if you engage in sex? If you delay, you'll stay in school. If you stay in school, you'll be more successful.
Kutokana na changamoto hizi kwenye ukanda huu, kampeni kuhusu upatikanaji wa huduma za afya uzazi kwa vijana imekuwa ikiendelea tangu mwaka 2020 ikilenga mataifa ya Kenya, Uganda, Zimbabwe, Zambia na Malawi.
Na mtazamaji, utatuia radhi taarifa hiyo ambayo tumetoka kuperushia hapo sio ile ya kuhusu chanjo, bali ni kuhusu afya ya uzazi ya akina mama ama ya wanawake. Na hii hapa taarifa yenyewe. Wadau wa sekta ya afya ya uzazi wanatoa wito wa kuondolewa kwa kigezo cha umri kwa watu wanaotafuta huduma za afya ya uzazi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo hasa miongoni mwa vijana. Pendekezo hilo tayari limeibua cheche za mjadala, huku maafisa wa Wizara ya Afya badala yake wakipendekeza uhamasishaji zaidi wa vijana kuhusiana na haja ya kujiepusha na vitendo vya kimapenzi. Ni taarifa ambayo ilikuwa imeandaliwa na mwanahabari wetu Nancy Okware na umeweza kuisikiza. Sasa tuangazie hii ya kuhusu chanjo tena, ambapo huenda taifa likashuhudia uhaba mkubwa wa chanjo kufikia mwezi Juni mwaka huu iwapo serikali haitatimiza wajibu wake wa ufadhili, hatua ambayo itaathiri pakubwa afya ya mamilioni ya watoto Humu nchini. Chama cha wabunge wa kike KEWOPA, shirikisho la mashirika yasiyo ya kiserikali ya afya HENET na wadau wengine wameelezea wasiwasi kuhusu hatua ya serikali ya kuchelewesha malipo ya shilingi bilioni 1.2 zinazohitajika chini ya mkataba wa makubaliano na muungano wa kimataifa wa chanjo Gavi kwa ununuzi wa chanjo zinazohitajika humu nchini. Sasa wameitaka Wizara ya Afya na Fedha kuchukua hatua za dharura kutekeleza wajibu huo. Tizama taarifa hiyo sasa.
Kenya imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya ya watoto kutokana na uboreshaji wa huduma za utoaji chanjo. Hata hivyo, huenda mafanikio hayo yatatokomea iwapo Kenya haitatimiza wajibu wake wa ufadhili. Kufikia mwezi Machi mwaka huu, Kenya ilifaa kulipa shilingi bilioni 1.2 kama sehemu ya wajibu wa ufadhili ambazo kwa sasa zimechelewa kusambazwa na huenda taifa likashuhudia ukosefu mkubwa wa chanjo kufikia mwezi Juni mwaka huu.
When we meet our part of the obligation, then Gavi will release the bulk of the money for the other vaccines. Now, what does this mean? It translates to about 6 million doses. So what this simply means is that if we do not pay our obligation, 6 million doses will not come into the country. So we are talking probably over 6 million children missing essential and life-saving vaccines.
Chama cha wabunge wa kike KEWOPA, shirikisho la vyama vya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusiana na afya na wadau wengine wameelezea wasiwasi kuhusu kucheleweshwa kwa malipo hayo na serikali chini ya mkataba wa makubaliano wa muungano wa kimataifa wa chanjo Gavi, wakisema hatua hiyo huenda ikaathiri hali ya afya ya watoto humu nchini.
The very real threat of vaccine stockouts that will directly impact the health of millions of children across the country. We issue an urgent call to the Ministry of Health and the National Treasury to take immediate action to fulfill this obligation.
And we want to make sure that no child misses immunization at the right time. Now, HENET has been very, very active in that space with all the over 100 NGOs that and civil society bodies that are its members, in making sure that we lobby government to put a good amount of money for us to be able to be self-reliant when it comes to immunization.
Wakizungumza wakati wa kongamano la uhamasishaji wa wawakilishi wa chama cha KEWOPA walisema kwamba chama hicho kimejitolea kuhakikisha usawa katika upatikanaji wa chanjo kwa watoto wote humu nchini.
As a government, we should also put our efforts there so that we budget for this, where instead of just depending on the outsiders to support us, because they support us today and tomorrow they pull out, and when they pull out, then the question is what will happen to our children. So for me, it is the best thing we can do is to push and put this in the budget so that our young people can be well protected.
Huku makataa ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu yakikaribia, wadau wametoa wito kwa serikali kutimiza wajibu wake wa kulipa mgao wa bajeti kugharamia utoaji chanjo kupitia kipindi kijacho cha matumizi ya fedha za serikali cha mwaka 2025-2026. Kenya ina mpango wa pamoja wa ufadhili wa muungano wa Gavi kwa kipindi cha miaka 4 ijayo na inafaa kuwafikia lengo la ufadhili kamili wa chanjo kufikia mwaka 2029 baada ya kupata hadhi ya uchumi wa kipato cha kadri.
Magavana wameondoa makataa ya siku 14 ya kulemaza huduma katika magatuzi. Uamuzi wa kuondoa makataa hayo yalitolewa wiki mbili zilizopita, unaofuatia mkataba baina ya serikali kuu na zile za magatuzi, ambapo magatuzi yatapokea shilingi bilioni 38.4. Haya yalisemwa na naibu mwenyekiti wa baraza la magavana Mutahi Kahiga jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa maandalizi ya kongamano la ugatuzi la mwaka 2025. Kahiga pia alikosoa serikali kuu kwa kile alichokitaja kuwa kuingilia masuala ya ugatuzi mara kwa mara.
Kwa mwaka wa 9 mtawalia, baraza la magavana leo lilizindua rasmi mipango ya kongamano la ugatuzi la kila mwaka linalotarajiwa kuandaliwa kati ya tarehe 12 na 15 mwezi Agosti katika kaunti ya Homa Bay.
This year's theme on equity, inclusion and social justice speaks to the very heart of the needs of our people as we forge a path towards a more just and inclusive society in our land.
We want young people to continue to take charge of their country and of their resources and of their county governments, and we want them to come and explore ways on how they can plug into the Devolution Conference.
Licha ya hatua zilizopigwa katika utoaji huduma magatuzini, Magavana wanadai serikali kuu bado inaingilia utekelezaji wa majukumu yaliyogatuliwa.
Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Ukiangalia katika Wizara ya Afya, afya imegatuliwa yote, lakini sasa jiulize, ni nani alileta SHA? Nani alileta hivyo vitu? Ukiangalia pia nenda katika ukulima, ukulima pia ni umegatuliwa, lakini tazama jinsi mambo yanavyoendelea.
Fauka ya vuta ni kuvute, magavana wamepangua mpango wa kusitisha huduma katika magatuzi baada ya kuafikia mkataba na serikali kuu wa kurejesha fedha za mgao wa kaunti ambazo zilidaiwa kuondolewa kwenye bajeti ya ziada ya mwaka 2025.
Tulipoketi na Mheshimiwa Badi tulikubaliana hizo fedha ambazo zilikuwa zimetolewa, tukaangalia na tukahakikisha kwamba bilioni 25 zitarejeshwa, na akaandika barua kule Senate ambayo ilipitishwa. Kwa hivyo hatutafunga counties.
Na mpango wa kilimo maalum cha mashamba madogo madogo ya mboga chini ya mradi wa Mama Taifa Rachel Ruto wa Mama Doing Good umepigwa jeki kufuatia hatua ya Wizara ya Kilimo ya kutekeleza katika shule na nyumbani katika kaunti 47. Akizungumza wakati wa uzinduzi wake rasmi jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Kilimo Kiprono Rono alikariri kwamba wizara hiyo itawapeleka maafisa waliopewa mafunzo na vifaa vinavyohitajika na mbegu kusaidia kuanzisha kilimo hicho. Mpango huo unatarajiwa kuimarisha uzalishaji wa chakula na kutoa lishe bora humu nchini.
Fruits, reduce reliance on expensive and less nutritious food options. We also intend to enhance dietary diversity, thereby combating malnutrition and diet-related diseases.
I urge each one of us to champion the Mama Kitchen Garden initiative in your communities. Let us work together to ensure that every household has the knowledge and resources it requires to create its own sustainable kitchen gardens.
Launching these gardens, I would love for them to also not forget special schools, special needs schools across the country. There are over 200, and I would love there to be a garden in each and every one of them and support given in maintenance and capacity building therein.
You know, when you say Mama is doing good, in Turkana, Mama is not doing good. And I want these gardens to be taken to Turkana, both horizontal, vertical, and circular, and all of them.
I am ready. I will carry it. I will work with you. We shall make sure that it is a success.
Because as you have seen, everyone was doing their own initiative differently. But I think now that you say we have an app, we have advice, we have a coordinated way of being able to do it, we shall be able to do that.
Kwenye safu ya biashara ni kwamba baadhi ya wakulima wa kiwango cha chini wamekumbatia upanzi wa mimea inayofukuza wadudu kama njia ya kuepuka kutumia dawa za kuangamiza wadudu waharibifu. Taarifa hii imo kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara.
Mboga na matunda humu nchini yalipungua kwa asilimia 13 hadi shilingi bilioni 137 mwaka uliopita. Kenya inadhamiria kupunguza matumizi ya dawa za kuangamiza wadudu waharibifu ili kupunguza kiwango cha mazao ya kutoka humu nchini ambayo yanazuia kuingia katika masoko ya kigeni. Hatua hiyo inaweza kuafikiwa kupitia matumizi ya teknolojia bunifu katika kilimo cha mboga na matunda. Kupitia teknolojia hii, mimea inaweza kufukuza wadudu, kupandwa kuzingira mazao hayo ili kuyakinga kutokana na wadudu waharibifu.
We have proved that as false. Here we are demonstrating that application of nitrogen alone does not control striga. So here in this pot, we have not put any nitrogen, and you can see the striga weed is decimating the crop. And here we've applied 30 kilograms of nitrogen, but without desmodium.
Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha polisi David Matengwa ameridhia pendekezo lililoko kwenye mswada wa ushirika wa mwaka 2024 ambalo linahimiza kubuniwa kwa hazina ya rahani, akisema itaimarisha udhabiti wa vyama vya akiba na mikopo. Mategwa amehimiza Wakenya kufumbatia mtindo wa kuwekwa kwa akiba, hususan wale wenye mapato ya chini.
This is what we should have embraced long time ago, because it comes with positivity. The members will have the confidence that in the event, and which we don't anticipate, that if something goes wrong to their circles, the Triple City Guarantee Fund will come in and sort out
As they continue working out on how that organization has gone down.
Mwisho hii imebainika kuwa ushuru wa asilimia 10 uliowekwa kwa bidhaa za Kenya zinazouzwa nchini Marekani hautakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa taifa. Waziri wa Biashara na Uwekezaji Lee Kinyanjui amesema washindani wa Kenya kwenye sekta ya muhuruji ya nguo wanaotoza ushuru wa juu zaidi, na hivyo wafanyabiashara wengi wa Marekani hupendelea bidhaa zinazotoka humu nchini. Kinyanjui amesema kuongezwa kwa ushuru huu kunatoa nafasi ya kuzidisha uwekezaji katika sekta ya nguo, akitoa wito kwa wajasiriamali kupanua wigo wao katika ili kuongeza ushindani.
Michezoni ni kwamba mshindi wa nishani ya dhahabu ya mashindano ya dunia ya Masters kwenye uwanja wa ndani Francis Bowen amesema lengo lake kuu ni kuvunja rekodi yake ya dunia ya mbio za mita 5000 wakati wa mashindano ya Masters mwaka ujao jijini Daegu, Korea Kusini. Bowen alikuwa mmoja wa wanariadha wa Kenya walioshinda nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya Masters jijini Florida, na alisema hayo aliporejea jijini Nairobi pamoja na wenzake hapo jana usiku.
Huku akishikilia rekodi tatu za dunia, Francis Bowen, mmoja wa wanariadha wa Kenya waliotoa dhahabu kwenye mashindano ya ndani ya dunia ya Masters, ana lengo la kuvunja rekodi yake ya mbio za mita 5000 jijini Daegu mwaka ujao.
Kwa majaliwa Mwenyezi Mungu nitaweza vile mguu yangu itaweza kukimbia, ndaenda mpaka uzeeni mwangu tu kukimbia kama kutawezekana, kama kutakuwa na hiyo uwezo, kwa sababu mwakani natarajia nishiriki katika mbio ya World Championship outdoor huko South Korea kama nita qualify, lakini kwenda huko ndaenda 5,000 nifunje rekodi yangu mwenyewe.
Bowen pamoja na Eric Sikuku, Peter Mwangi na Millicent Ndoro waliishindia Kenya nishani za dhahabu, Sikuku akitwaa mbili.
Competition ya Masters iko juu. Ni wazee lakini ni uzee tu kwa miaka. On the ground mambo si rahisi. Tumeshinda hivi lakini pia haikuwa rahisi. Tumetoa ulimi huko na wale wenzetu wenye hawakupata fursa tutaambia tu wafanye mazoezi ili wakipata opportunity kama hii pia waende wapeperushe bendera juu.
Peter Mwangi alikuwa Mkenya wa kwanza kunyakua dhahabu jijini Florida aliposhinda shindano la shot put kwenye mashindano hayo yaliyowavutia wanariadha 4,000 kutoka mataifa 98.
It was my first time kwenda indoors, sijaienda, na nashukuru Mungu sana kukuja na medal. Okay, sikuwa na experience ya indoors, lakini vile nimeenda sasa nimekuwa na experience kwa sababu kiwanja ni tofauti na yenye tunatumia huku, so ilinipea challenge kwa kiwanja kidogo, but all in all nikakuwa mshindi.
Regina Mulatia na Ibrahim Makonjo Muya waliishindia Kenya nishani zake za fedha, na wanariadha hao walikaribishwa nyumbani kwa shangwe na nderemo kufuatia matokeo yao bora.
Ni mfano mzuri and a very good example to the current elite athletes and the upcoming athletes. Waone kama hawa wazee wanaweza fanya mzuri namna hiyo. Hiyo ni kumaanisha hata na wao lazima wajikakamue, ndio wao wanaweza fanya mzuri kama hivyo.
Licha ya matokeo hayo, timu hiyo ilisema ingefanya vyema zaidi iwapo wanariadha wake wote wangesafiri kuelekea Marekani.
We can do much better if we can have our full, full house. But unfortunately, we had technical problems, which it will be solved in future about visa. It was tricky. Even most of Africa teams, they didn't travel because of visa.
Unajua mchezo ukifanyika mzuri, there must be a good cooperation vizuri. So maybe next year or ile mchezo ambayo tunaenda, I think we are going to do better because we have a very good spirit and we are working as a team.
Mashindano ya Masters mwaka 2026 yataandaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi Agosti hadi tarehe 6 mwezi Septemba jijini Daegu, Korea Kusini.
Na mtazamaji, Bowen na wenzake walirejea jijini Nairobi juzi usiku na wala sio jana usiku, kumradhi. Tusonge mbele ambapo mshindi wa nishani ya shaba katika michezo ya bara Afrika Mary Muriu ameelezea matumaini yake ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2028 jijini Los Angeles, Marekani. Muriu ambaye hushiriki taekwondo uzani wa fedha anatazamia kushiriki mashindano kadhaa mwaka huu yatakayomwezesha kufuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki. Muriu pamoja na wachezaji wengine watano wanatarajiwa kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya kuwania kombe la kinara wa michezo ama mchezo huo barani Afrika yatakayoandaliwa Aprili 25 hadi 27 jijini Addis Ababa, Ethiopia.
Mary Muriu ameimarisha mazoezi yake kabla ya kushiriki katika mashindano haya kinara wa mchezo wa taekwondo barani Afrika, huku akiangazia kutoa nishani katika michezo hiyo.
I'm focusing more on blocking my head because mostly in my weight category, most of the girls are really tall nowadays. I think they are cutting from 60 something to 50, under 57 kgs. So also I'm focusing on power and speed.
Ili afuzu moja kwa moja kwa michezo ya Olimpiki, Muriu ni sharti awe miongoni mwa wachezaji bora watatu ifikiapo mwezi Januari mwaka 2028.
From this year till 2026, so they'll just do the, so after I compete and get all those points, those points will be removed. And then I'll have to start all over again from 2026 to 2028.
Baada ya kujizolea jumla pointi 20 katika mashindano ya wazi barani Asia nchini Pakistan mwezi Februari alikoshinda nishani ya dhahabu, Muriu ana motisha kufanya vyema zaidi nchini Ethiopia.
I went to Pakistan and I competed in Poomsae, both Poomsae and Kyorugi. Unfortunately, I came in fifth in Poomsae and I came in first in Kyorugi. And that was my first G Championships to get a gold medal. So it shows me that my training is really working.
Muriu pamoja na wachezaji wengine watano wanatarajiwa kuiwakilisha Kenya katika mashindano hayo ya nchini Ethiopia. Bingwa uzani wa welter nchini David Mbogo Onyango anaangazia matokeo mazuri licha ya kuwa itakuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa.
Tuko na kocha mwenye ako very careful, so nikienda huko ni only kusikiza na ku maintain. Yeah, kienda hivyo tournament, yani ni make sure tuko Kenya iko kitu kana number 1, number 2 hapo.
Kocha mkuu Linus Marangu ameelezea imani yake katika timu hiyo kuandikisha matokeo ya kuridhisha, huku akitoa mwito kwa wahisani kujitokeza na kuiwezesha timu hiyo kusafiri.
We are having Betika backing her. The other players, we are depending on the well-wishers and the government. We are not very sure. But for Merish, it's a sure bet. Betika, they have done well for her. We expect to get more sponsorship from other bodies and other sponsors. The more we get, the better for us.
Timu hiyo inatarajiwa kuondoka nchini tarehe 19 mwezi huu.
Haya, kila laheri kwa Muriu na wenzake wengine wana taekwondo wanapojiandaa kwa mashindano hayo tarehe 25 hadi 27 mwezi huu Aprili. Mtazamaji, dakika ni mbili zimekatika ndani ya saa moja na hapo ndipo napotia kikomo kwenye taarifa tulizokuandalia asubuhi hii ya leo. Lakini upande wa pili namuona mwenzangu Rashid Mwamkondo tayari kishachukua nafasi yake. Kitengo kinachofuata ni cha Mambo Bayana ambapo atakuwa anazungumza na Cynthia Mideva, anatoka katika shirika la Teach for Kenya kutoka shule ya Kayole Primary School. Ama ni mradi ambao unaendelea katika Kayole Primary School, ataweza kutueleza, lakini mazungumzo ni kuhusu maendeleo ya sekta ya elimu. Usukani naopisha kwa Rashid Mwamkondo, lakini kutoka kwangu langu jina ni Kamchemenza, niruhusu nikuage, nikutakie Ijumaa njema, vile vile wikendi njema. Tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo atakaporidhia Maulana. Masalam.